Platform Show. Platform Show.
Naam, ndugu watazamaji, hii ni Platform Show na sasa hivi tupo maeneo fulani ambapo tumemwona mwanamuziki Black G. Kwa hiyo ni kama tumemsurprise, hajui sisi kwamba tupo hapa, ila kwa taarifa yenu kuna ubuyu ambao sasa hivi tumeupata. Kwa hiyo tumeingia moja kwa moja ili tuweze kuvadavadua, yani tuweze kuibinyua hiyo ubuyu. Wewe na sisi kwa pamoja tuweze kushirikiana, tusikilize na tuone ubuyu huu kwa pamoja. Hebu karibu sana, karibu sana uweze kuupata ubuyu huu ambao bado mpya kabisa. Mwanamuziki ameweza kuachia nyimbo karibuni 4 ambazo sasa hivi zinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, bado utaenjoy sana na Platform Show. Kwa hiyo tuna mwanamuziki hapa ambaye tunamfahamu kwamba anajulikana kwa jina la Black G. Kwa hiyo ndugu, mambo vipi?
Dana shwari sana.
Kwema lakini.
Mia mia.
Jamaa, mbona upo hapa jamani? Hapo kuna tatizo gani hapa?
Yes, unajua kama kawaida mwanangu. Alafu mbona mmenisurprise nini mnatokea wapi?
Hamna bana. Si unajua sisi ni paparazi yani. Kwa hiyo tukimwona msanii kama wewe lazima tuwe tujue kama tuna habari ambayo tunaitaka kuitoka kwako.
Okay, nakuelewa. Unaweza kaongea.
Naam. Tumekuona unafanya shopping hapa kweli lakini hao?
Kweli?
Ndugu Black G, tumeona kwenye mitandao ya kijamii ukiachia EP yako na kwa hapa Burundi kwa kweli imekuwa ni kama surprise sana tu, hatujui kwa nini, nipi siri ya mafanikio mpaka unaachia EP ambapo wasanii wa Burundi wameshindwa kuifanya?
Unajua kitu kimoja nikwambie. Sisi asili yetu kama kampuni yangu, najua mwenyewe, kampuni yangu ya Leki. Sisi ni watu ambao ni maskini sana wa maneno, lakini matajiri wa vitendo. Sasa kuna vitu vingi ambavyo sisi hatuwezi kufanya, yani kuonyesha watu, sisi tunafanya kama sisi.
Hapana, maskini kabisa, video tunaona kali ndugu yangu, au mnatuchora?
Hamna, tunajikongoja, tunapiganisha tu kawaida, lakini tuko fresh alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Unazizungumziaje hizi nyimbo zako 4 ambazo umeachia na mapokezi yake yako vipi kuanzia jana na leo?
Mapokezi yake si mabaya, mapokezi yake si mabaya, namshukuru Mungu mpaka sasa wamenielewa, na mfumo mpya ambao nimekuja nao kwa mara ya kwanza kwenye nchi hii, kwenye industry ya muziki wa Burundi, kwa kitu kama EP ni kitu ambacho ni kipya kwao, wengine hawaelewi, hata wasanii wengine ukiuliza maana yake waweza wakaelewa. Sisi tunafanya kitu ambacho tunaelewa, tunajua maana yake nini.
Hebu waambie kwanza watazamaji wetu wa Platform Show, hizi nyimbo wanazipataje na inakuwaje mpaka wakazimiliki au kuzisikiliza?
Wanazipataje?
Wanazipata wapi hizi nyimbo ambazo umeziachia?
Hizi nyimbo wanazipata YouTube kama kawaida kwenye account ya Black G BDI. Yani Black G Burundi kwa ufupi ni BDI.
Kwa hiyo mtu akisearch YouTube yako channel kila kitu anapata.
Of course lazima azipate.
Mimi nilijua jamani kuingia lazima ulipie na upate utoe pesa kiwango fulani ndio ipate nyimbo, kumbe ni YouTube peke yake.
Amna, kwani kupata nyimbo ni nini sasa? Kupata nyimbo unaipataje sasa?
Mimi nilijua labda tutaingia kwenye ma platform zile kubwa kubwa, ma TikTok, ma Spotify nini na nini.
Zote karibuni za kuja, kwa sababu ilikuwa ni mpango mzima wa management, lakini kwa sababu tulikuwepo na haraka na muda ulikuwa ni mfupi, tukasema cha tuanze fast fast.
Naam. Nadhani Black G wewe ni mtu ambaye kwa sasa hivi ulikuwa upo kimya sana, ulikuwa uko kimya sana.
Ndio.
Lakini ghafla tumekuona umeripuka. Umetoa ngoma moja ambayo kidogo imeshtua watu wengi. Video yake ilikuwa kali sana.
Ndio.
Baadaye umekuja na EP hapa ambapo Warundi tulikuwa hatujai, yani hatuijui, yani hatuielewi. Hebu waambie watazamaji wako na mashabiki zako, je, unaweza ukafanya ulivyokifanya kukaa kimya muda mrefu?
Haitotokea tena, haiwezi ikatokea tena, kwa sababu nadhani kwamba utofauti mmeuona wenyewe. Baada ya nyimbo kuachia nyimbo jamaliza hata mwezi nimeachia EP. Acha nikwambie kitu kimoja kwanza. Unajua wasanii wengi hapa hawaelewi maana EP. EP hawaelewi. Wameona EP tu lakini hawaelewi. Ningependa kuambia EP it means what? EP ni extended play. Maana yake ni kama vile half album. Sasa watu wasishangae kuona mimi nimeachia nyimbo nne. Nyimbo nne kitu gani? Unaona kitu kama hicho ni kitu kidogo sana, kitu cha kueleweka. Kama unaachia nyimbo moja, mwingine anaweza kaachia tatu, ni kadri na uwezo wako. Subiri kidogo kwanza niweke mizigo hapa.
Sasa
Naangalizia kwanza. Chekia hapo sister, chekia.
sawa, tuambie kwa hivi shilingi ngapi hiyo hapo? Bei gani hiyo?
Unaniuliza mimi? Unaniuliza mimi nauza duka?
Wewe umeingia shopping, ina maana umekuja kuchukua mzigo hapa.
Mimi na deal na management, si unajua mpango mzima. Mimi naweza nikachukua vyote hapa management ikalipia.
Kweli?
Of course.
Aisee, mpo vizuri bwana, hongera bwana.
Tunamshukuru Mungu kaka. Labda kama una maswali mengine uliza ili tambaye.
Maswali tunayo mengi sana.
Uliza kaka, uliza.
Tunayo mengi sana. Vipi kuhusiana na video baada ya kuachia audio?
Yeah, mpango mzima wa kuachia EP na hizo nyimbo zote ni kwamba tunachokihitaji hasa sisi, tunachokihitaji hasa sana ni kwamba tulitoa nyimbo 4, lakini kuna mbili ambazo tunataka mashabiki wao wachague zipi tufanyie video.
Da, aisee. Tumeona collabo ya Big Fizzo. Je, ilikuwa na ugumu au tatizo lolote lililotokea? Maana Big Fizzo sio mtu mdogo.
Hamna ugumu wote kwa sababu ule ni mwana tu, ni blaza. Unajua tena katutangulia. Ni blaza kama kawaida, alafu ile collab sisi tunaipanga kama miezi 5 iliyopita, miaka 5 iliyopita, lakini ilikuwa bado haijakamilika.
Naam.
Sasa ukiona kitu kinakataa kukamilika basi ujue muda wake bado.
Kweli.
Kweli.
Vipi unamzungumziaje DJ Pro? Maana DJ Pro na yeye ni mtu ambaye huwa anatoa ngoma moja, anaacha, anakaa kimya, baadaye anatoka tena. Vipi unamzungumziaje huyu jamaa?
Naona hivyo vijitabia vya kuachia nyimbo moja unaacha ilikuwa ni tabia yetu sote. Siwezi kumuongelea peke yake, ilikuwa ni tabia yetu sote, yeye, mimi na wengine.
Naam.
Lakini DJ Pro ni mtu ambaye namjua sana kuliko wasanii wote hapa.
Naam.
Najua kama anafanya vizuri, ni mtu ambaye akijituma anaweza. Kwa fupi tu naomba tu angechukua mzuka kama nilionao na mimi, yani tukakimbiza yani.
Ya kuachia EP.
Tukimbizane. Hapana, sio hivyo, anaweza akaachia tu, akaachia kama hivi ameachia, anaachia audio, ameachia nini, lakini anasukuma hata kichupa, ni unajua kama kawaida.
Naam. Ila Black G kuna mwana analalamika.
Yupi?
Kuna mwana amelalamika sana kwamba ameibiwa.
Kaibiwa?
Ya, kaibiwa.
Nani huyo?
Kuna mshikaji ambaye naye ni msanii kama wewe. Amelalamika kuna moja ya ngoma yako ambayo umeacha kwenye EP ile pale.
Simjui lakini.
Anadai kwamba ya kwake. Vipi, kuna habari gani hapo?
Anadai ya kwake. Ni nani?
Black G.
Mimi nakuuliza ni nani? Siulizi swali.
Jamaa anaitwa Smart Dad, Smart Jada.
Smart Jada.
Naam.
Simfahamu wallahi.
Wallahi umfahamu?
Wallahi simfahamu.
Ndugu yangu.
Labda yeye ananijua lakini mimi simfahamu. Anaweza kuwa ananifahamu lakini mimi simfahamu.
Kweli?
Of course.
Ngoma zote umeandika wewe?
Tumeandika sisi.
Mmeandika nyinyi.
Yeah, mimi nakaa, unajua mimi natumika na team.
Naam.
Nafanya na team, mimi na team. Mimi siwezi kutoa nyimbo hivi bila kupita huko management yangu, watu wetu. Bana inabidi tufanye hivi. Nyimbo nimeandika mimi. Na ukitaka kila kitu nikuletee makaratasi.
Kwa hiyo Smart Data wewe haumfahamu?
Wallahi simfahamu. Siongopei. Wallahi simfahamu na mwapa Mungu.
Naam. Ila kwenye vyombo vya habari tayari dogo huyo anaanza kulalamika sana kwamba Black G, bonge la toto ile ni nyimbo nimeandika mimi, tulikuwa na makubaliano fulani ambayo tulikubaliana, lakini ndugu yangu kama umepita njia za panya ili kuweza kutoa ule wimbo.
Kakubaliana na mimi?
Naam, kakubaliana na wewe.
Kakuongopea.
Ana ushahidi lakini.
Ushahidi anao?
Ya, ana ushahidi.
Basi autoe kama mimi nimekubaliana naye.
Kweli?
Wallahi.
Naitwa Smart Java, yeah. Ah, girl, you are so technical. No shiny fake pakako. Kusema kweli nalela you for me, I love the way she go. Kama mapenzi ni fever, fever. Girl, please be my daktari. Kusema kweli umeiva, iva. Niruhusu niwe wako chali. Kwake ndabeti. Kiuno na body na rotate. She a loco, shepula joketi. Yesi mwembamba si mwepesi, mwasi kitoko. Zagala zeke, sege, segela, bombastica.
Oh.
High definition.
Girl, you are so technical. Noshanifika kwenye call. Kusema kweli nalela you for me, I love the way you go. Kama mapenzi ni fever, fever. Please girl be my daktari. Kusema kweli umeiva, wiva. Niruhusu niwe wako chali, wako mtabeti. You know nobody na rotate. You are loco.
Ndugu yangu bwana.
Kama mimi nimekubaliana naye basi huo ushahidi autoe.
Sawa sawa. Ila niseme
Unajua mambo mimi nayazoea kwa sababu gani? Kuna kipindi hata nifanya nyimbo Sinzigera kwa Babaza, unakumbuka kipindi nileta fujo eh? Haya mambo mimi nayazoea, afu mimi siwezi taka hata kuongelea mtu ambaye nisimfahamu. Anataka kutambalia kwenye mgongo wangu.
Basi ameteleza mgongo wa bata mwanangu.
Tufanye kama kuyamaliza. Unajua huyu mwana na yeye ni msanii kama anatafuta, unaona? Kwa hiyo mwana alikuwa kitu ambacho alikuwa anakihitaji sana yeye kwa malalamiko yake. Nyimbo ile ilitakiwa umpe credit.
Mimi bana.
Na
No, unanichanganya sana kwa sababu mimi sina mkataba na mtu.
kweli bonge la toto.
Sina mkataba na mtu. Bonge la toto kweli.
Afu mna kikongo kikongo ndani.
Mimi mwenyewe mimi nimeimba Kikongo toka yani. Hapana hivi, nimeimba Kikongo. Anajua.
Black G, unajua Kikongo?
Nikuimbie. Nikuimbie ndio utajua kama najua Kikongo au. Nyimbo haijatoka ipo jikoni unaona sasa.
Tuimbie basi kidogo, tuimbie kidogo ili wape uone kama unajua Kikongo. Maana ile nyimbo ina Kikongo ndani, ladha ya Kikongo Kikongo.
Limbisanga mwasingana zawa yo kobomanga te pona bolingo na yo nazangi mosusu eza kaka yo oyo nyonso balobaka eza fo. Unasemaje?
Nimekubali bana.
Basi usishangae Kikongo, watoto wanaongea Kikongo, wanaongea Kiingereza kawaida.
Nimekubali bana nyimbo.
Alafu unajua mambo mimi nimeyazoea. Alafu tuache kuongelea hizo issue mwanangu. Tuache kuongelea mtu ambaye mimi simfahamu. Sitaki kumpa kiki. Ongea kuhusu mimi, mengine mziki wangu, mambo yangu mengine, alafu hayo mengine akija mwambie aje basi face to face.
Kwa hiyo asilalamike kwenye mitandao, aje ofisini kwako.
Akubali kama mimi tushadili naye. Angelikuwa karibu ningempiga na kuapia.
Kweli? Ila akikupa ushahidi?
Ushahidi upi wa mimi na yeye? Asipouleta unasemaje?
Inawezekana labda kaongopa yeye.
Kwa nini unamwamini sana wewe?
Unajua sisi watangazaji tunapata habari.
Forget about it man.
Sawa
Sahau kabisa kuhusu hicho kitu. Siwezi nikampa kiki mtu kama.
sawa sawa. Ya ndugu yangu Black G, tuachane na hizi story ambazo zimetokea kwa jamaa ambaye anadai kwamba wimbo ni wa kwake.
Niambie.
Tuongelee jambo jingine kabisa. Vipi mpango wako wewe na management yako kwa sasa baada ya hii EP, kipi kinafuata?
Kifuatacho mtaona kwa sababu mimi ni mtu wa surprise sana. Mimi sipendi kuongea. Sishakwambia mimi ni maskini wa maneno, tajiri wa vitendo.
Naam. Black G, toka uanze muziki, vipi muziki hivi unakudai wewe au wewe unadai muziki?
Mimi bado naona kama muziki unanidai kwa sababu gani? Nimeutelekeza muda mrefu. Na ndio maana mimi nakuja kwa kasi.
Naam.
Nitakapotosheka nitaanza kuudai muziki.
Kweli. Vipi faida ambayo unaipata kwenye muziki ili watazamaji wako waweze kuelewa, mashabiki zako? Je, huyu mtu ambaye tunayemsupport kweli anafaidika na muziki au aache tu?
Unajua faida mimi naweza nikakwambia, mimi sipendi kuongea maneno mengi. Heshima.
Heshima.
Okay.
Black G, una gari kweli?
Heshima nakwambia.
Kwa hiyo wewe hutaki gari, hutaki nyumba.
Mimi nimekwambia heshima, heshima inamaanisha kitu kikubwa sana, uwezo ukaelewa ni nini.
Una familia bro?
Mimi nina vya zaidi ya kushinda gari.
Una familia?
Kwanza cha kwanza kwa unajua. Nina vya zaidi ya kushinda gari.
Familia. Sasa tumalize kwa kitu cha mwisho ambacho unawaambia mashabiki zako na mafanzi wako, unawaahidi nini? Unawaahidi nini?
Na waahidi mambo mazuri sana, mambo mazuri, mambo hatari ambayo walikuwa wategemei kwangu tena, unaona eh?
Kwa mfano.
Kwa mfano, videos tamtam kama Give Me Love. Umeona?
Tumeona, hongera sana.
Collab tamtam tofauti nje na ndani.
Naam, tukizungumza kolabo hivi, kolabo za nje hivi unaweza ukatudokeza hapo kidogo tu kama kutuonja.
Siruhusiwi kutokana na sheria za management.
Kweli?
Kwani nyinyi mko mnajua Michael Ross, si mmeiona tu.
Tumeiona ndugu yangu, tumeona.
Tushafanya, sisi tunapenda surprise sana.
Sasa tulifikia labda Diamond.
Hamna. Kwa sasa bado kwa huyu muda yenyewe haijafikiriwa. Unajua kila kitu ni project, usitaki kujua ya ndani zaidi unanichimba nini mwanangu?
Kweli? Hapana bana, sikuchimi ndugu yangu. Unajua mashabiki huwa wanatuuliza maswali mengi kuhusiana na wasanii. Kwa hiyo vitu ambavyo huwa tunaviuliza vinatokana na mashabiki zako. Kwa hiyo sisi sio wambea kama wanavyo kila siku tuambia kwamba sisi ni wambea, lakini huwa tunauliza maswali kulingana na mashabiki na wale ambao wanatuletea malalamiko, unaona. Kwa hiyo sisi watangazaji mnatuchukulia tu hivi kama tulivyo, tupo hivyo hivyo jamani.
Na nyinyi kama mpo hivyo basi na sisi tuko hivi hivi.
Ila ndugu yangu bwana, mshikaji kalalamika sana bwana, mpe credit.
Nimekwambia ya mastori achana nayo mwanangu. Achana na mastori, achana na mastori. Unajua kuna watu wanatafuta kuingia, unajua wana njama za kutaka kupita. Sasa hapa kwangu hamna njia, mlango umefungwa. Umeona kitu kama hicho.
Naam, Black, sisi tunakushukuru, Platform Show inakushukuru sana.
Acha na mimi niseme nakushukuru pia. Nashukuru sana kwa surprise zenu na umbea wenu, fresh sana, sio mbaya.
Na nadhani kwa mara nyingine tena tukikuhitaji utatukubalia. Kwa mfano tukikuhitaji interview.
Mimi hakumnitajia, mmeni surprise, mmenitajia vipi sasa? Mmenitajia vipi?
Kwa mfano sisi unajua sisi tunahitaji story kutoka kwa wasanii. Kwa hiyo huwa wasanii tunawahitaji sana sana. Kwa hiyo tukiwa na story nyingine tukikutafuta utakuwa upo tayari.
Umemaliza lakini?
Ndio swali la mwisho hilo.
Swali la mwisho hilo.
Ah, kweli poa. Fresh.
Shukrani sana.
Pamoja sana. Au si amazing kishikwambi mwanangu.
Okay.